Karibu kwenye awamu ya tatu, awamu funga kazi. Studioni ninaye Edgar Wabwire na nia ya kutamatisha kapu la spoti. Hatua ya shirikisho la soka barani Afrika kufunga au kupiga marufuku uwanja wa Kasarani na uwanja wa Nyayo kutoandaa michezo yote ya kitaifa umeibua hisia tofauti miongoni mwa wapenzi wa soka humu nchini. Edgar, sijui uko na yapi ya kusema kuhusiana na marufuku haya?
Kwanza kabisa Tetei, naona kwamba hali ni tete humu nchini, hali ni tete katika viwanja vyetu, na ni hali ya kughadhabisha sana kwa wapenzi wa spoti, kwa wakereketo wa michezo humu nchini. Na swala hili zima linatokea tu baada ya Nick Mwendwa kusemekana kwamba anafaa kuweza kupigwa msasa, kuweza kuchunguzwa kwamba hela anazitumiaje katika ile shirikisho. Tunaona kwamba baada ya jambo hili kuweza kutokea, tunaona kwamba kiwanja cha Nyayo, vile vile Kasarani, viwanja vikubwa humu nchini, viwanja ambavyo tunavitegemea sie kama Wakenya, vinaweza kupigwa marufuku na kutoweza kuandaa mashindano ya humu nchini, na ni swala ambalo limeweza kunighadhabisha na limeweza kunivunja moyo sana Tetei.
Unapozungumzia kwamba ni swala ambalo la kuvunja moyo, ni kweli tungependa kujua labda kumekuwa na michezo pale awali kwenye hizi viwanja. Kwa hiyo inakuwa vipi kwamba wakati huu ndio shirika ama idara husika inajua kwamba viwanja havijahitimu, labda havijafikia mahitaji ya kimataifa?
Wajua hivi viwanja hivi vimekuwa vikiandaa mashindano tu ya kimataifa. Viwanja hivi kwa mfano nchi ya Ethiopia ilivyokuwa na msukosuko wa kisiasa kule, kulikuwa na baadhi ya mitanange ambayo ilifaa kupigwa katika uwanja wa Nyayo, vile vile uwanja wa Kasarani. Ni mashindano ambayo duniani tunajua kwamba hivi ni viwanja ambavyo vimekuwa vikiandaa mashindano haya. Jambo ambalo linaweza kuibua hisia mseto ni kwamba mbona wakati huu ambapo Nick Mwendwa anafaa kupigwa msasa na kuweza kujua anatumiaje fedha katika shirikisho la FKF. Kwangu mimi, unapopiga marufuku uwanja kama Nyayo, sidhani kama viwanja vingine humu nchini kama vile Bukhungu, Mumias Complex, kiwanja kile cha Kirinyaga, viwanja vingine humu nchini vitakuwa vimefikia viwango. Wajua kiwanja cha Nyayo na Kasarani ni viwanja vikubwa humu nchini, na ni kitu ambacho kidogo tunafaa kulizamia kama washikadau wa michezo, na ni kitu ambacho tunafaa kulichukulia na uzito ambao unafaa.
Hii ina maana kwamba timu kama Tusker, Gor Mahia na timu ya Harambee Stars haitakuwa na nafasi labda ya kuandaa michezo katika viwanja hivi. Sijui labda wako na mipango ipi ama ni pendekezo lipi ambalo labda watafaa ili hii michezo bado iweze kuendelea.
Wajua kama Tusker wako na mchezo wa CAF, vile vile tuna mtanange baina ya Rwanda, ni mitanange ambayo itakuwa inaweza kuchezwa katika kuweza kufuzu katika mashindano ya kombe la dunia mwaka ujao, na ni mashindano ambayo nadhani kwamba baada ya viwanja hivi vyetu vikubwa kuweza kupigwa marufuku, basi tutakuwa tunaweza, michuano hii itakuwa inaweza kuandaliwa katika nchi jirani, pengine nchi ya Misri kwa mfano, nikidhani kwamba zitakuwa zinaandaa michuano kama hii, na ni pigo kubwa sana kwetu. Kwa mfano, wajua viwanja hivi mashabiki wanavyoingia ndani, na wakati huu ambapo naona kwamba taifa limeweza kuruhusu mashabiki kuweza kuingia ndani ya viwanja baada ya virusi vya uviko 19, ni kwamba itakuwa pigo kwamba hatutakuwa tunapata kile kipato kutoka kwa mashabiki. Kando na ile, hatutakuwa tunapata ule msukumo kwamba mashabiki wapo uwanjani na wanaweza kuishinikiza timu kuweza kuandikisha matokeo mazuri.
Na tukiachana yale tukuje kwa labda suala la fedha. Kumbuka kwamba hatua hii yote imegharimu shilingi milioni 332 na zilitumika kwa minajili ya kurekebisha huu uwanja. Inafikaje kwamba haijaafikia labda hesabu hitajika ama malengo hitajika ya shirikisho?
Wajua ni maswali ambayo tunajiuliza na tunakosa majibu. Mbona tunakosa majibu Tetei? Ni kwamba serikali iliweza kuwekeza vilivyo katika ujenzi wa viwanja hivi, na kiwanja kwa mfano cha Kasarani ni kiwanja ambacho kimeweza kuandaa tu haijapita hata miezi miwili imeweza kuandaa mashindano ya Olimpiki kwa chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20. Inakuonyesha kwamba ikiwa Olimpiki wanasema kwamba kiwanja hiki kinafika kiwango cha kuandaa mashindano ya kidunia, nashindwa mbona CAF waje waseme kwamba viwanja hivi havijafikia viwango, ikizingatiwa kwamba serikali iliweza kuwekeza katika hivi kujenga hivi viwanja. Swali ambalo tunabaki tukijiuliza kama washikadau, kama wakereketo wa masuala ya michezo ni kwamba Je, watu ambao walikuwa wanajenga hivi viwanja ama wakati ambapo viwanja hivi vilikuwa vinajengwa hawakufuatilia zile taratibu za FKF zilizopeanwa? Ni swala ambalo wengi tutakuwa tunataka majibu kutoka pengine kwa shirikisho la FKF na vile vile CAF, ni virutubisho gani walivyotumia kusema kwamba viwanja hivi havijafikia viwango.
Tukiangazia ripoti ambayo wabunge waliohudhuria mwaka wa 2018, wabunge ambao walihudhuria kombe la dunia walikuwa na pendekezo kwamba kila nchi, kila area ama kukuwe na viwanja takriban 8 katika kila sehemu humu nchini. Sijui labda kwa upande wako unaona labda ulegevu unaweza kuwa uko wapi? Tutasema ni uongozi ama nini?
Kwa kweli sitopenda sana kurushia uongozi ulegevu, ila nchi yetu kiujumla, viongozi na kila mtu, kila mshikadau wa masuala ya michezo anafaa kuweza kulaumiwa kwa swala hili zima, kwamba michezo yetu wakati mwingi hatuichukulii na uzito ambao unafaa. Wakati mwingi michezo yetu tunaichukulia tu kimchezo mchezo, jinsi ilivyo ni michezo, na ni kitu ambacho kinanivunja moyo sana kwamba michezo yetu ni kitu ambacho kimeweza kuwaajiri wengi, kimeweza kuwapatia wengi amali, ila hatuchukulii na hatutilii maanani inavyokaa. Hivyo basi mie ningependa sana kuisuta uongozi, pengine uongozi wa FKF, uongozi ambao unahusika katika ujenzi wa viwanja hivi, kwamba sijui kuliendaje mpaka wakati huu inatokea kwamba viwanja hivi havijafikia viwango ambavyo CAF inahitaji ili kuweza kuandaa mashindano kama haya.
Nikimnukuu rais wa shirikisho la kandanda humu nchini Bwana Nick Mwendwa, kwa runinga moja ama kwenye stesheni moja nilisikia kwamba tulisikia tetesi kwamba akisema kwamba kuna wachezaji wa humu nchini hawatii ama hawafiki ile ligi ya kucheza labda mchezo ambao unaweza ridhika. Sijui labda ile swala la viwanja, sijui mbona hakuweza kuliguzia, manake hivi sasa tunaona kwamba kuna marufuku ya kutumia uwanja wa Kasarani na uwanja wa Nyayo.
Wajua siku zote yule mtu ambaye anakufa maji ama yule mtu yote ambaye yupo katika bahari na anataka kufa maji hutapatapa, na wakati mwingine huweza kujishikilia kwa kitu chochote angalau kuweza kujiokoa. Nadhani kwamba huyu Nick Mwendwa sasa hivi anakufa maji, ikizingatiwa kwamba ofisi yake inapigwa msasa, hivyo basi anajaribu kutapatapa angalau aweze kujishikilia katika gogo, aweze kutupa lawama pengine kwa wachezaji, atupe lawama kwa viwanja. Mwisho wa siku naona kwamba ni kitu ambacho kinavunja moyo sana Tetei, na ni kitu ambacho tunafaa kuliangazia sana. Na huyu Nick Mwendwa msasa unafaa kupigwa vizuri sana, tujue kwamba ofisi hii ya FKF anaiendeshaje.
Na tukirejelea upande wa ujenzi, kuna ile pia pendekezo kutokana na wale wabunge ambao walikuwa wameenda kutazama mechi ya kombe la dunia kwamba kuwe na ujenzi ama kustawisha kwa taasisi ambazo labda zitakuwa zinashughulikia mambo na kukuza vipaji na pia kulea wachezaji chipukizi humu nchini. Sijui kama hilo limeweza kuakifiwa.
Kikweli humu nchini nilimsikia sana Nick Mwendwa wakati fulani akiweza kuzungumza alipokuwa anamzindua kocha Ghost Mulee kabla ya kuweza Ghost Mulee kuweza kubanduka mamlaka ya kukufunzi timu ya taifa. Alikuwa anasema kwamba wana mpango wa kuweza kutafuta chipukizi kule mashinani ili wakaweze kuwaleta wakaweze kuvaa viatu vya hawa wakubwa katika mitanange hii, na ni kitu ambacho nikidhani kwamba shirikisho linaweza kujaribu sana. Kwa mfano nilikuwa wakati fulani katika mji wa Busia kule mashinani, naona kwamba kuna zile programu ambazo zinaweza kuendelea pale, chipukizi wanaweza kukuzwa na kitu ambacho kinafaa tu kufanyika kwa sana, hawa chipukizi wanapokuzwa waweze kuingia pengine katika timu ya taifa ya wasiozidi umri wa miaka pengine 10, 18, vile hivyo hivyo wakiweza kusonga, kisha baadaye wakaweza kuingia kwa timu ya taifa ya wakubwa. Kwa jambo hilo nitaweza kumpongeza Nick Mwendwa na FKF na usimamizi kwa ujumla.
Na kuna ile ripoti ambayo ilikuwa imependekezwa na aliyekuwa waziri wa michezo wakati huo Richard Chesa, kwamba aliyapuuzilia yale maono mbali kwa kusema kwamba idara yake ama wizara yake ama shirikisho la kandanda humu nchini hakuna yule ambaye labda alihusishwa ama aliwakilisha sehemu hizi mbili kwenye ile safari ya kwenda kutazama fainali ya kombe la mwaka 2018. Sijui kama unaona hili lilikuwa wazo bora.
Kikweli wakati mwingi sidhani kama lilikuwa wazo bora, ila ni usimamizi ambao wakati mwingi haufai kuwauliza maswali. Wanasema kwamba wasimamizi wanaposema sie siku zote tunaweza kuitika tetei.
Na kwa mtazamo wako labda unaona ni kipi ambacho kinafaa kufanywa ili labda tuwe tunajikwamua katika kitanzi hiki?
Kitu ambacho kinafaa kufanywa sasa hivi, tushaingia, tuko kwenye kamba tayari tushajitia kitanzi. Tunaona kwamba CAF washapiga viwanja vyetu viwili vikubwa marufuku, na hivyo basi tushajiingiza katika kitanzi hiki. Kitu ambacho kinafaa kufanyika ni maswali yanafaa kuulizwa katika shirikisho la FKF, nini kinaendelea, fedha zinakwenda wapi, fedha za serikali zinakwenda wapi. Vitu hivi vinapofanyika itaweza kuzua mwamko mpya katika usimamizi wa FKF, na ni kitu ambacho kikiweza kufanyika hivyo, nadhani kwamba viwanja hivi pengine tukiweza tunaruhusiwa kuweza kuappeal kwa CAF, tuambie kwamba tunadhani kwamba viwanja vyetu vimeweza kufikia vile viwango, na pengine CAF wakaweza kutuondolea ile marufuku ya kuweza viwanja vyetu kuendelea kuandaa mechi za kimataifa. Naam.
Kwa mtazamo wako unaona labda matokeo ya uchunguzi ambao unafanyika katika shirikisho la soka humu nchini litaweza athiriwa na uamuzi huu wa shirikisho la bara la Afrika la upande wa mpira?
Bila shaka, wajua mambo haya yametokea tu baada ya huyu Nick Mwendwa na shirikisho la FKF kuweza kupigwa msasa ama kuweza kupigwa msasa pale kuhusiana na swala zima la matumizi ya fedha. Na baada ya mambo haya kuweza kutokea, tunaona kwamba haikupita muda tu kabla ya viwanja hivi kuweza kupigwa marufuku. Nashindwa kwamba mbona viwanja hivi vipigwe marufuku na viwanja hivi vimekuwa vikiandaa mashindano kama haya kuanzia jadi. Viwanja kwa mfano kama viwanja vya kule mashinani, kwa mfano kiwanja cha Kirinyaga, viwanja vingine kama vya Mumias Complex, viwanja vya Bukhungu, Afraha. Viwanja hivi vimekuwa vikiandaa mashindano kama haya, na nashindwa mbona wakati huu. Inakuonyesha kwamba yule Nick Mwendwa na FKF kwa ujumla wanatapatapa na wanakufa maji na wanajaribu tu kuweza kupata kitu ambacho wataweza kukitumia angalau kuweza kutupa pale lawama.
Hoja yako labda ya mwisho kuhusiana na suala nzima la hadhi ya viwanja nchini?
Kikweli tumeweza kujaribu, serikali kwa ujumla imeweza kujaribu sana katika kuimarisha viwanja vyetu na hali ya mchezo kwa ujumla, ila tuzidi tu kuona mambo itakwenda kwendaje. Hamna haja tukaweze kuandika na mate ilhali wino upo. Ila kuweza kufunganya tu, kuna mwanadada ambaye ningeweza kumtakia heri njema ya kuzaliwa, anaitwa Elvina Kefa Wanyika. Heri njema ya kuzaliwa, wacha unapoanza mwaka mwingine Mwenyezi Mungu akaweze kukupa busara, hekima, viwe aria yako. Naam.
Asante kwa kutenga nafasi na kutupambia makala ya leo.
Shukran sana.
Shukrani za dhati kwa wale wote wamehusika kwenye ufanisi wa makala ya leo. Tupatane wakati sana na leo kwenye runinga ya Metropol TV, shina la michezo na biashara. Niite Jesse Tetei. Nitakuacha na makala ya Vincent Onyala ambaye ni mchezaji wa KCB na Shujaa. Alamsiki.